Hii ndio miundombinu chakavu ya vyoo katika shule ya msingi Bashang hapa wilayani Hanang mkoani Manyara iliyokuwa inatumiwa na wanafunzi zaidi ya 700 wa shule hii ya msingi Bashang, miundombinu ambayo ilikuwa ni hatarini kabisa. Kutokana na hali hii, shirika la WaterAid ikafika hapa na kuona kuna haja ya kufanya kitu katika shule hii, na baada ya hapo ikajenga miundombinu mipya ya kisasa ya vyoo. Zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika hapa. Neno la shukrani kutoka jumuiya ya shule hii ni asante WaterAid, asante serikali kwa kuleta wadau na wafadhili.
Kwa ujumla ninasema kwa kweli natoa shukrani nyingi pale ambapo kwa kweli tuliotendewa na watu hawa, nashukuru sana. Jumla tuna matundu 23. Watoto wa kike wana matundu 12 na wavulana wana matundu 8, lakini walimu matundu 3. Ndio choo ambayo kweli tumejengewa. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo.
Tunashukuru sana wafadhili wetu, mmetujengea vyoo vya kisasa, hatutapata magonjwa yote ya kipindupindu.
Tumejengewa miundombinu ambayo ni rafiki hata kwa wale wenye mahitaji maalum. Tunawashukuruni sana na tunaahidi kuvitunza.
Makabidhiano ya mradi huu yameenda sambamba na ufunguzi wa ofisi mpya ya shirika la WaterAid Tanzania wilayani Hanang, ambapo mkurugenzi mkazi wa shirika hili la WaterAid Anna Mzinga anashukuru serikali kuwapa nafasi ya kuchangia uboreshaji wa huduma za kijamii, huku akisisitiza miundombinu hii itunzwe.
Mradi wote umegharimu dola za Kimarekani 102,553 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 262. Kwa hapa shuleni Bashang, mradi kwa kushirikiana na walimu tumeweza kuanzisha klabu ya Swash ambayo imepata mafunzo na inatoa elimu endelevu kwa wanafunzi wenzao pamoja na jamii nzima ya shule ya masuala ya usafi wa mazingira, usafi binafsi, na vijana hawa wameiva, na ndio maana unaweza kuona shule yao imependeza sana, na tunaamini usafi huu utakuwa endelevu. Ningependa kukuhakikishia kwamba wanufaika lengwa wa mradi huu, yaani watu 10,050 wakiwemo wanafunzi 759 ambao sasa wanapata huduma za maji safi, usafi wa vifaa vya kunawia mikono. Wanafunzi na wakazi 10,050 wamefikiwa na ujumbe wa kuwahamasisha juu ya usafi na mazingira ya mwili, hatua ambayo itaendelea kuleta mabadiliko ya kiafya kizazi baada ya kizazi.
Nipende kuwaweka bayana wote kwamba tutakuwa tunafanya shughuli kwa pamoja, yaani sisi WaterAid, nyinyi wadau wetu kuanzia halmashauri mpaka wilaya mpaka wizara zetu zote mtambuka, yaani maji, TAMISEMI, afya. Na hapa tutakuwa tunafanya mambo mengi, lakini makubwa mahususi ni ataje. Kwanza, kuibuni na kuibua miradi mbalimbali ambayo kwa pamoja tutaisanifu na kuijengea miundombinu rafiki itakayotoa huduma kwa jamii, lakini vile vile kutupa sehemu ya kujifunza namna sahihi ya kutekeleza miradi endelevu ya maji na usafi wa mazingira. Lakini pia hapa kitakuwa ni kitovu na sehemu ya kufanya tafiti mbalimbali zikitupa matokeo halisi ya mambo ya upatikanaji wa huduma za maji na kutumia hizo takwimu katika kuunda na kuibua au kubuni miradi, yaani kutengeneza business case, concept note na baadaye kutafuta fedha.
Akizungumza kwa niaba ya naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI anayeshughulikia afya Profesa Tumaini Nagu, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Ibrahim Bogo amelipongeza shirika la WaterAid Tanzania kushirikiana na serikali kuhudumia wananchi.
Tuitunze hii miundombinu tulioipewa kwa udi na uvumba. Hao wenzetu wametenganisha aina ya maji. Yako maji ambayo hayajatritiwa kwa ajili ya kunawa watoto na masuala mengine, lakini yako maji ambayo yametibiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu kunywa. Waombe sana walimu wenzangu, twendeni tukatekeleze kama ambavyo wenzetu wameelekeza. Mahali pa maji ya kunywa watu wanywe, wasiende kunawa wala kuoshea mikono. Mahali pa kuoshea mikono twendeni tukaoshee mikono. Mahali kuna choo cha mwenzetu mlemavu tusiende mtu mzima ukaenda kukalia kile choo, kesho tu tutaharibu.
Bila shaka miundombinu hii mipya ya vyoo katika shule ya msingi Bashang katika wilaya hii ya Hanang itaokoa wanafunzi hawa zaidi ya 700 kutokana na uwezekano wa kupata magonjwa ya maambukizi. Kutoka katika shule hii katika wilaya ya Hanang, mimi ni Joseph Bura wa TBC.
Mmetoka na janga la maji.
Wafadhili wetu